Tusogea hapa mbele tuombe pamoja. Watoto mnaweza mkaja hapa, natamani niombe na watu wote. Hamna wimbo hapo, ukatuwekea kawimbo kazuri kazuri, hata kuombea. Nimesahau kuja na flash, tungeweka. Nimesahau kuja na flash, lakini haina shida, tuwe na amani. Acha tu. Sogea hapa tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeteseka kwa muda mrefu na tunakutana na vita za mizimu ya ukoo, laana, vifungo, lakini msaada pekee ni Yesu Kristo. Hata ukae na hirizi 10, hata ukikwambia uzike kichwa cha mbuzi au cha kondoo au cha nini kwenye nyumba yako, haitakusaidia. Haitakusaidia. Nakwambia haitakusaidia. Sisi walikufa watoto wanane na baba yetu wa 9. Wote wanauawa na mizimu, ambao ndio wale mapepo ambao walikuja kufunga maagano na baba. Na baada ya hapo nyoka waliingia ndani. Kuna nyoka walikuwa wanakuja wanapotelea ndani. Yaani nyoka anaingia ndani anapotea, umuone tena. Naomba tusogee kwa hivi. Sogea hapa, sogea kwa hivi. Sogea. Wale nyoka walikuwa ni nyoka wa mizimu. Tumeteseka kwa muda mrefu. Lakini suluhisho ni wokovu peke yake. Tulipookoka, kitendo cha kumpokea Yesu, sisi tukawa tumepona. Na hata wengine wote ambao walikuwa bado hawajaokoka, kila aliyempokea Yesu ndio ulikuwa uponyaji wake. Tumeteswa na matumbo. Mimi nilikuwa na tumbo ambalo likiuma hapa mpaka nilale chini. Kichwa kikishika, hospitali niishaenda mpaka ishashindikana, kila hospitali. Tumbo linaniuma, minyoo hakuna. Kichwa kikiniuma, damu ni nyingi hakuna. Kumbe mizimu ya ukoo inang'ang'ana. Bado niko mtoto mdogo. Wengine tumekatishwa shule. Niliwahi kuacha shule karibia miaka 2. Mizimu inasema hatutaki asome. Tunataka asome Kiarabu tu, awe mganga wa kienyeji. Mizimu imekataa. Kuna watoto wengi hapa wana karama nzuri, wana vipawa vizuri, lakini shetani amekamata ufahamu wao, anasema hakuna kusoma. Tunataka wawe waganga wa kienyeji au wafanye mambo fulani. Unashangaa mtoto tabia yake inaanza kubadilika siku hadi siku. Alikuwa mzuri anaanza kubadilika. Roho ya uvuta bangi, roho ya ukahaba, roho ya ulevi. Roho hizi zote zimemwagwa. Ni roho ambazo zinarithishwa kutoka huko. Babu yake alikuwa mganga, alikuwa mlevi, alikuwa mvuta bangi, alikuwa mchawi, alikuwa yaani unashangaa watoto wanarithi zile tabia zote mbaya. Tunatamani leo tukajitenge na kila maagano ya ukoo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu, fumba macho yako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimelisikia neno lako. E Bwana, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ulipigwa pale msalabani ili mimi niokolewe, ili mimi nifunguliwe, nitolewe kwenye vifungo vya ukoo, vya laana, laana za familia, laana za kichawi, laana za kiganga, laana za umaskini, laana za magonjwa. Kuanzia leo ninakataa kwa jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya mama yangu, kwa ajili ya baba yangu aliyeniunganisha kwenye madhabahu ya ukoo kupitia dhambi zake. Ninaomba rehema juu yake, naomba rehema kwa ajili yake, kwa ajili ya maagano ya mizimu, zile ibada walizoenda kufanya kwenye makaburi, walienda kutabikia, wakaabudu miungu, wakaabudu mizimu, wakaabudu mapepo. Kuanzia leo ninajitenga na ibada zile. Nafsi yangu ninaitoa kuzimu. Ee Yesu, naikabidhi roho yangu, familia yangu, uchumi wangu, biashara yangu, elimu yangu, ndoa yangu, Mafanikio yangu mikononi mwako. Shetani, mizimu ya ukoo haina nafasi ya kufuatilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Ee Yesu, Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, litakase kwa damu yako. Ninaomba toba juu ya dhambi niliyoifanya ya kwenda kwa waganga, kwa washirikina, ya kutumia dawa za kienyeji, nikafungulia malango ya shetani juu ya nafsi yangu, juu ya maisha yangu, nikajiunganisha kuzimu. Kuanzia leo ninajitenga na kuzimu, ninajitenga na mapepo, ninajitenga na mizimu ya ukoo, ninajitenga na laana ya ukoo kwa jina la Yesu. Ninaunganisha agano na Mungu aliye hai. Ninafunga agano na Mungu aliye hai. Ninafunga agano na Mungu aliye hai. Ninafunga agano na Yesu Kristo. Ninafunga agano na Roho Mtakatifu. Mimi na uzao wangu, hakuna laana juu ya maisha yetu. Roho za umasikini hazitatufuatilia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wahi huko uchukue na leo.
Wewe pepo uliyeshikilia mama huyo, tulia kimya, tulia kimya, nguvu ya Mungu inapita ndani yako. Wewe pepo uliyekamata nafsi ya mama huyo, wewe pepo uliyekamata nafsi yake, uliyekamata ufahamu wake, uliyekamata maisha yake, uliyekamata maisha yake, ndio, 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 ndio. Leo unaondoka, leo unaondoka. Kila mizimu ya ukoo, fumba macho tu, tulia hapo hapo. Nguvu ya Mungu inapita ndani yako, inakutenga na mizimu, inakutenga na mizimu, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, majini, achilia maisha ya mama huyo, achilia maisha ya mama huyo.
Chukua pale uwe makini sasa.
Riko saka rabo, lina rabo saka, rika saka rabo. Aya, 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 aya. Ile mizimu ya ukoo wenu inaachilia. Hayo mapepo ya ukoo wenu inaachilia. Hiyo mizimu inaachilia. Endelea kufumba macho, moto wa Mungu inapita ndani yako. Unatengwa na kuzimu leo. Hayo majini mahaba iliyokaa ndani yako, hayo majini mahaba iliyokaa ndani yako, haya, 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 haya. Ninaamuru nyie mapepo, nyie mizimu, nyie mizimu, nyie mizimu, haya, achilia maisha ya binti huyu, achilia maisha yake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake, achilia ufahamu wake. Inamweka huru kuanzia sasa, inamweka huru kuanzia sasa, inamweka huru binti huyu kuanzia sasa. Mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, haya, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, haya, achilia maisha ya binti huyu, achilia maisha yake kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyevamia maisha yake, hakuna mashemasi hapo. Kwa jina la Yesu, mizimu ya ukoo juu ya mtoto huyu, mizimu ya ukoo juu ya mtoto huyu, mizimu ya ukoo, toka ndani ya binti huyu, toka ndani ya binti huyu, toka ndani ya binti huyu. Haya, haya, ninakuamuru, damu ya Yesu inapita ndani yake, inamtenga na kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna mizimu tena itakayokaa ndani yake. Mliokamata fahamu yake, kwa nini mmekamata fahamu yake? Haya, achilia ufahamu wa mtoto huyu, achilia ufahamu wake, achilia. Haya, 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 achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake, achilia ufahamu wake. Leo mnaachilia ufahamu wake. Mliokamata na nyota yake mmeiharibu, hiyo nyota yake mnairejesha. Haya, hiyo nyota yake mnairejesha. Mwache, mwache. Haya, hiyo nyota ya mtoto huyu, rejesha nyota yake, rejesha nyota yake. Mmekamata ufahamu. Haya, toka ndani ya ufahamu wake, na kila roho chafu mliyopanda ndani yake, mliyopanda ndani yake, ninaing'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamweka huru kuanzia sasa. Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo.
Wewe ndio uwe makini kuchukua matukio.
Sogea hapa. Nimekwambia leo unafunguliwa na vifungo vya mizimu ya ukoo wenu. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, namweka huru mtoto huyu. Ninamfungua kutoka kuzimu. Hakuna maagano ya mizimu yatakayokaa ndani yake. Roho Mtakatifu kae ndani yake. Ninamweka huru kuanzia sasa. Ninang'oa mapando yote ya kuzimu. Kila pando lililokaa ndani yake, haya muondoke kuanzia sasa. Ninawaamuru kwa jina la Yesu, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Ninamfungua kutoka kuzimu mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hakuna mizimu ya ukoo, hakuna mizimu ya ukoo itakayokaa ndani yake, hakuna laana kwa jina la Yesu. Ufahamu wake kamrejeshe. Sogea hapo, ukiguswa unaenda kukaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto juu ya mama huyu, kila mizimu, mapepo, achilia mama huyu, mizimu ya ukoo, kila laana, nafsi yake iliyochukua mkaipeleka kuzimu. Hakuna uganga wala uchawi utakaofanya kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Namweka huru binti huyu. Maagano yote ninavunja, maagano yote ya kichawi, maagano yote ya kuzimu, maagano yote, iwe Suriani, jini Makata, jini Maimuna, jini Marohani, achilie maisha yake, awe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia sasa. Ninawaweka huru kuanzia sasa. Ninawafungua ufahamu wao, shuleni wafanyike kuwa vichwa wala sio mikia. Ufahamu wao ulioguswa na mizimu unafunguliwa, nafsi zao zinafunguliwa. Shuleni wafanyike kuwa vichwa, mizimu ya ukoo isiharibu fahamu zao, fahamu za watoto hao, nafsi zao ninazibariki. Ninaweka ulinzi, ulinzi wa Roho Mtakatifu. Malaika wako e Bwana wapite, Roho Mtakatifu pita juu ya mtoto huyu, achilia nguvu na uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamkabidhi mikononi mwako binti huyu, ninamweka huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninawabariki watoto hao, naachilia ulinzi juu ya ufahamu wake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninamkabidhi mama binti huyu mikononi mwako, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninang'oa kila mapando ya giza ndani yake. Shetani hana kibali cha kuharibu nafsi yake na ufahamu wake na elimu yake na uchumi wake na uzao wake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namweka huru binti huyu, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa, ninamtenga na mizimu ya ukoo, hakuna laana juu yake. Ninaachilia baraka na uzima katika jina la Yesu. Mlinde mtoto huyu, mfunike kwa damu ya Yesu. Kuzimu haina nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu unapita juu ya mama huyu, ninamtenga na kuzimu kuanzia sasa. Wewe pepo uliyekaa ndani yake, ninakuamuru uachilie maisha yake, ninakuamuru sasa.
Wewe binti, uwe makini, njoo huko. Wewe kazi yako ni kushika.
Haya, wewe pepo uliyekamata nafsi ya mama huyu, mizimu ya ukoo iliyokamata nafsi yako, majini mahaba, ninawaamuru mwachilie nafsi, achilia roho hii, achilia nyota yake, achilia ufahamu wake, achilia maisha yake. Ninamweka huru yeye na uzao wake. Hakuna maagano ya mizimu ndani yake, maagano ya mizimu ya ukoo haina nafasi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamfungua nafsi mtoto huyu, mama huyu, ninamkabidhi mikononi mwako. Roho yake ninaitenga na kuzimu kuanzia sasa. Ninaongea na mizimu ya ukoo, mapepo, majini yaliyokuja kwa sura ya mizimu, ninawakemea kuanzia sasa. Kila jini iliyokaa ndani yake, haya, haya, achilia, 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 achilia nafsi yake, achilia nafsi yake kuanzia sasa. Haya, kuanzia sasa, kuanzia sasa, achilia mwili huu, achilia mwili huu. Hamna nafasi ndani yake tena, hamna nafasi. Inaachilia operation ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninamtenga mama huyu na kuzimu, ninamtenga na Liko sakarabo. Toka ndani yake, kila pepo halina nafasi. Roho za mauti, roho za mauti, mizimu haina nafasi. Moto unapita ndani yenu
Mashemasi wanachukua nguo.
kwa jina la Yesu. Namweka huru mama huyu, ninamfungua kutoka kuzimu, nafsi yake na uzao wake. Toka wewe pepo uliyekamata maisha yao, toka ndani yake, ndani ya uzao na ndoa yake, ndoa yake, ndoa yake, hiyo ndoa yake, hiyo ndoa yake ninairejesha. Haya, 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 achilia ndoa yake, achilia ndoa yake, ameshikilia, achilia ndoa yake, haya, achilia ndoa yake, achilia ndoa yake.
Mashemasi njoni, njoni.
Riko sandarabos. Mashemasi, chukueni nguo, chukueni nguo na wafunga, wafunguliwe. Riko sandarabos.
Sasa wewe unachukia matukio hayo.
Riko sakarabo.
Unachukia matukio yoyote yanayofanyika. Wewe mfunge nguo.
Mashemasi hawapo, chukua nguo mfunge, leta nguo, funga nguo, funga nguo, funga nguo. Hizi ni kazi za mashemasi. Mashemasi hampo, wanaenda kufunguliwa kila vifungo. Sogea hapo mama, usiogope. Kama kuna kitu kibaya ndani yako kitaondoka, kama hakimo basi utakuwa salama. Roho chafu ndio zinaondoka, lakini kama hauna shida yoyote utakuwa sawa. Na kuanguka mapepo sio kudhalilika, ni kuondolewa kifungo, si ndio? Ili uwe salama. Kuna watu wanaogopa eti nikija hapa nitaanguka. Kwa hiyo bora ubaki na jini linakutesa. Basi fumbeni macho. Sogea hapa, sogea hapa. Jisikia hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamtenga mama huyu na kuzimu. Nafsi yake ninaitenga na kuzimu. Ufahamu wake ninautenga na kuzimu. Uzao wake na ndoa yake. Kila agano lililotupiwa, kila nguvu alizotupiwa ndani yake, ninazing'oa kuanzia sasa. Ninazing'oa kuanzia sasa. Kila nguvu chafu iliyotupwa ndani yake ninaing'oa. Ninamweka huru nafsi yake na nyota yake na ufahamu wake na afya yake na ndoa yake na mume wake. Naweka huru katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninambariki mama huyu. Ninamweka mikononi mwako ufahamu wake na maisha yake. Nafsi yake ninaitenga na kuzimu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila roho, kila roho, kila roho chafu, kila roho chafu, kila roho chafu, mizimu, mapepo, toka ndani ya mama huyu, toka. Ninamtenga na kuzimu magonjwa ya kila aina, iwe ni presha inayonyemelea, iwe kisukari, iwe kisukari, iwe uvimbe, ninaukausha kwa jina la Yesu. Hakuna nafasi ndani ya maisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru kila roho chafu, kila pepo. Ninaongea na wewe jini uliyekaa ndani yake, wewe jini uliyekaa ndani yake, ninaongea na wewe jini uliyekaa ndani yake, achilia maisha ya mama huyu, achilia maisha yake, achilia nafsi yake. Haya, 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 achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia nafsi yake, achilia nafsi yake. Leo, leo hamna nafasi, leo hamna nafasi. Achilia maisha yako, achilia ufahamu wake, achilia maisha yake, achilia. Haya, ninakuamuru, ninakuamuru, ninakuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamtenga na kuzimu, ninamtenga mama huyu na kuzimu, ni nafsi yake ninaitenga na kuzimu, namweka huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Mama huyu ninamkabidhi mikononi mwako, nafsi yake na maisha yake, ufahamu wake ninaukabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Bariki mama huyu, funike kwa damu ya Yesu, weka ulinzi ndani yake. Ninang'oa mapando yote ya kuzimu, kila agano lililokaa ndani yake ninaling'oa leo. Kila agano, agano la mizimu, agano ya kipepo, ninamtenga na kuzimu kwa sasa kwa jina la Yesu. Yeye na uzao wake na waweka katika jina la Yesu. Wabariki, funike binti huyu na mwekea ulinzi wa Roho Mtakatifu. Malaika wako washuke juu yake. Kila pepo lililokaa ndani yake halina nafasi. Kila pepo inaamuru, kila pepo, kila jini na mizimu, ufahamu wake ninaukabidhi mikononi mwa Mungu leo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, bariki mtumishi wako na mwekee ulinzi wa Roho Mtakatifu. Nafsi yake ninairejesha mikononi mwako. Ninang'oa kila pando la giza ndani yake, kila mashambulizi juu ya uzao wake na ndoa yake na watoto wake. Naweka ulinzi juu ya utumishi wake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila agano Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamtenga binti huyu na kuzimu. Iwe ni jini mahaba inayotesa maisha yake, kuanzia leo ni mwisho, hatamrudia tena. Iwe mizimu ya ukoo, hatamrudia tena. Nafsi yake ninaitenga na kuzimu, na kila malango ya kichawi, malango ya kiganga yaliyokaa ndani yake, ninateketeza kila kazi za giza katika jina la Yesu. Ninaongea na wewe jini uliyekaa ndani ya binti huyu. Haya, kuanzia sasa upige kelele mara moja na uondoke, usirudie tena. Ninamweka huru kuanzia sasa nafsi ya binti huyu, mizimu natoka, iwe ni majini, mnatoka na kurudi kuzimu. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Haya, piga kelele mara moja. Haya, rudi kuzimu, hatamrudia tena. Nafsi hamtamtesa tena, hamtamtesa tena. Ninakata connection na kuzimu kuanzia sasa, ninawateketeza ndani yake kwa jina la Yesu. Namtenga kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mwache. Haya, wewe pepo, kwa nini unatesa maisha yake? Kwa nini unatesa maisha yake? Kwa nini unatesa maisha yake? Kwa nini unaharibu maisha yake? Huyo binti mna shida gani? Mna shida naye? Mna shida naye? Mna shida naye? Mbona mnamsumbua? Huu ni mwili wa Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Haya, kuanzia leo ninamtenga binti huyu na kuzimu. Ninamtenga binti huyu na kuzimu. Ninamtenga na kuzimu. Nikihesabu mpaka tatu mwe mmeondoka na mmerudi kuzimu. Hamna maagano juu yake, ile mizimu ya ukoo, iwe ni majini hapa, ninayang'oa ndani yake na mtarudia tena. 1, 2, 3. Piga Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.